Siku ya Alhamisi 21 ikiwa ni mwezi wa Novemba 2013.
Na mtazamaji, nikitumai hujambo. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Den Haag nchini Uholanzi, ambako mataifa ya bara Africa yanaendesha msukumo wa kutaka sheria chini ya mkataba wa Roma kufanyiwa marekebisho ili kumkinga rais aliye mamlakani dhidi ya kushtakiwa. Je, watafaulu?
Mtazamaji, basi tupate vidokezo halafu taarifa zenyewe. Mjadala wa kufanyia marekebisho mkataba wa Roma waanza huko Hague. Je, utafaulu?
Aliyekuwa gavana wa Lamu arejea kwa kishindo baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa awali.
Na hii leo kwenye makala yetu maalum tunaangazia mashujaa 6 wa ukombozi ambao walizuiliwa eneo la Kapenguria.
Na michezoni, mchezaji wa KCB atuzwa kama mchezaji bora wa ligi ya KPL, huku klabu ya KCB ikizua tuzo 7.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kama tulivyokuarifu ni kwamba mkutano huo unaendelea kule maeneo ya Uholanzi katika jiji la Hague hivi sasa, na ni mkutano ulioanza mwendo wa saa 11 ambako wawakilishi wa taifa la Kenya wamepata fursa ya kupeana maoni yao kuhusiana na mkutano huu, hasa kuambatana na masuala yanayohusika na kesi ya ICC dhidi ya Kenya.
Na mtazamaji, mataifa 34 ambayo ni mataifa mwanachama wa mkataba wa Roma kutoka bara Africa ndio wanaendesha msukumo wa kutaka kufanyiwa marekebisho kwa mkataba wa Roma ili kumkinga rais aliye mamlakani dhidi ya kushtakiwa. Harakati hizi zimeanza kufuatia kile kilio cha Jumuiya ya Africa cha kukosa kutimizwa kwa lile ombi lililowasilishwa mbele ya Baraza la Jumuiya ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka ombi la Jumuiya ya Africa kutimizwa.
Muda mchache uliopita mtazamaji, ni taarifa ambazo zinazoendelea tunaendelea kuzipokea hivi sasa na tutakuletea kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 ambapo tunaweza kupata taarifa ya mwanasheria mkuu ambaye pia aliweza kutoa taarifa yake muda mchache tu uliopita. Hata hivyo, tukiachana na hayo mtazamaji, serikali ya Kenya inaonyesha udhaifu wa kidiplomasia kwa kujaribu kuonyesha kutotingishwa na serikali ya Uingereza pale ambapo baadhi ya wanasiasa wanasikika hadharani wakisema Kenya haitaki msaada wa Uingereza na kuiomba mahakama ya ICC kumruhusu Rais Kenyatta kufutilia mbali kesi zake katika mahakama hiyo kupitia kwa njia ama kuzifuatilia kwa njia ya video.
Anavyoripoti Franco Otieno. Sasa KTN imepata waraka ulioandikwa na mwakilishi wa kudumu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ambapo serikali ya Kenya ilikuwa inausihi Umoja wa Mataifa kuishawishi ICC kukubali ombi la rais kutumia video kufuatia vikao vya kesi yake.
Na mtazamaji, je, Kenya iko kwenye mkondo mzuri? Na je, Balozi Amina Mohamed na wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Nje anaelewa kinachofanyika ili kuhakikisha uhusiano mzuri baina ya Kenya na jamii ya kimataifa?
Hatukutuma Uingereza iende itutafutie sisi video link. Haikuuliza serikali ya Kenya, haikuuliza rais, haikuuliza makamu wa rais, haikuuliza bunge.
Kiongozi wa idadi ya wengi bungeni Aden Duale anachanganya siasa na diplomasia. Na sasa anapotoa matamshi ya kuonyesha mabezo kwa serikali ya Uingereza pale Uingereza inapounga mkono azma ya Rais Kenyatta kutumia video kusikiliza na kufuatilia kesi zake huko Uholanzi, maswali mengi yanaibuka. Ni matamshi yanayokinzana na barua iliyoandikwa na Balozi Macharia Kamau ambaye ni mwakilishi wa Kenya katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kwenye barua hiyo iliyoandikwa tarehe 4 mwezi huu wa Novemba mwaka huu wa 2013, Kenya ilitafuta uungwaji mkono wa nchi za Botswana, Switzerland na ufalme wa Jordan kuhusihi Umoja wa Mataifa kusaidia ombi la Kenya lisikilizwe kwamba Rais Kenyatta atumie njia za teknolojia ya sasa kufuatilia kesi yake huko ICC. Siku 17 baadaye, viongozi wanasiasa wameanza kulifanyia swala hili mzaha. Hivyo basi tunauliza, mbona Balozi Macharia Kamau aliandika barua hii? Kuomba nini?
Na wanasiasa wanaozungumza sasa wanafanya hivyo kwa nia zipi? Balozi David Kikaya, mtaalamu wa masuala ya nchi za nje, amesikitishwa sana na matamshi kama hayo na kueleza hatari ya kuutumia ulimi kwa ufidhuli.
Ina madhara fulani ambayo inaweza kudhuru mbinu zote, baadhi ya mbinu ambazo tunajaribu kutumia nje kushawishi wale ambao wanahusika na usemi mkubwa katika ICC kutusaidia vile tunataka tusaidiwe.
Rais Kenyatta anakumbushwa kwamba matamshi ya rafikize na mienendo ya waziri wa uhusiano wa nchi za nje Balozi Amina Mohamed ni masuala ambayo hana budi kuyafikiria akiwa kiongozi wa taifa hili.
Balozi Amina wakati mwingine anasahau, anaanza kujipiga kifua. Huo si ubalozi, hiyo sio diplomasia. Akifanya diplomasia mwafaka inayostahili, hata haya mambo ya The Hague yatachukua mtindo ambao utawaruhusu wafanye kazi yao.
Uingereza ilisema kwamba inaunga mkono Kenya kwa azma hiyo, na sasa hoja pinzani zinapochipuka, ukomavu wa taifa la Kenya unatiwa shauku. Cha mno ni kwamba wanasiasa wanaozidi kuonyesha jazba kwa masuala yanayohitaji umakinifu na tafsiri za uhusiano wa mataifa wanapaswa kukumbushwa kwamba kila jambo lina muda wake na kwamba siasa inapozungumzwa kila saa mambo mengine huharibika na kuharibika zaidi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hii ya Frank Otieno ndio inatufikisha katika sehemu yetu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza, je, unaridhika na jinsi taifa linatapatapa kuhusu kesi za ICC? Je, unaridhika na jinsi taifa linatapatapa kuhusu kesi za ICC?
Na mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, alafu unafuatilizia maelezo machache, unatuma jibu hilo, alafu baadaye tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo.
Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba uchaguzi mdogo wa ugavana uliotarajiwa Lamu sasa haupo tena. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa Pwani kufutilia mbali uamuzi wa mahakama kuu iliyofutilia mbali ushindi wa Issa Timamy kwa msingi wa hitilafu zilizojitokeza wakati wa uchaguzi. John Juma anaripoti kuhusu athari za uamuzi huu.
Tabasamu na kicheko cha kuregeshewa kiti cha ugavana alichopoteza miezi michache iliyopita baada ya mahakama kuu kufutilia mbali ushindi wake kwa msingi wa dosari zilizokumba uchaguzi mkuu wa ugavana Lamu.
Tuna furaha na uamuzi wa Court of Appeal, na sisi sote tulijua kutoka mwanzo kuwa haki itatendeka, na leo haki imetendeka.
Awali ndani ya mahakama ya Malindi, majaji wa rufaa Hannah Okwengu, Fatuma Sichale na Kathurima M'Inoti walisema hakuna kipengee cha katiba kinachohitaji vikatio vya kura, yaani counterfoils, kujumuishwa ndani ya vijisanduku vya kura, ilhali jaji wa mahakama kuu alitumia suala hilo miongoni mwa dosari nyinginezo kufutilia mbali ushindi wa Timamy na kuamuru uchaguzi mdogo ufanywe. Tayari tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ilisharatibu uchaguzi huo mdogo kufanywa tarehe 2 Disemba. Issa Timamy na Fahim Twaha wamekuwa wakifanya kampeni kujiandaa kwa zoezi hilo. Kwa Issa Timamy, ubatilishaji huu ni afueni kubwa.
Mungu akipenda, kesho asubuhi mimi niko ofisi.
Hata hivyo ni pigo kubwa na hasara za muda, juhudi, pesa na ala nyinginezo kwa Fahim Twaha ambaye alikuwa na matumaini makubwa ya kushinda
Our campaigns are a lot of fun and we've covered a lot of ground, and wananchi are very receptive of our policies and our leadership because they know the products that they're buying. Yeah, we've served them well for 15 years, and they have confidence that we will take them to the next level.
na kurejea kuwa kiongozi baada ya zaidi miaka 15 akihudumu kama mbunge. Kwa IEBC ni hasara tu kwa hela ambazo zilishatumiwa kwenye shughuli. Kibarua kikuu kwa Timamy ni kutumikia wakazi wa Lamu na kunawirisha kaunti hiyo inayokisiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha gesi, petroli na mali asili tele. John Juma, KTN, Lamu.
Jaji mkuu wa Kenya Willy Mutunga amejipata mashakani pale mwanaharakati mmoja alipofikisha kesi kortini kutaka kuondolewa kwake kama jaji mkuu. Kesi hiyo inagusia utendakazi wake, huku mwanaharakati huyo akisema Ni utendakazi huo ni wa kutiliwa shaka. Wakati huo huo, shirika moja lisilo la kiserikali kutoka Uingereza limesema kuwa halitachukua pesa zozote kutoka kwa takriban wapiganaji wa Mau Mau 8,000 ambao inawasimamia katika kesi dhidi ya serikali ya Uingereza.
Mwanaharakati mmoja kwa jina la Dan Alila amefika mahakamani kutaka Willy Mutunga kuondolewa kama jaji mkuu wa Kenya na rais kuunda jopo la kumfanyia uchunguzi jaji mkuu. Iwapo Willy Mutunga atapatikana na dosari, huenda akaondolewa, lakini kwa sasa kesi hiyo inasubiriwa tu kujulikana mbivu na mbichi iwapo itasikizwa au kutupiliwa mbali. Na kwingineko, shirika linalowasimamia mashujaa wa Mau Mau kufidiwa na serikali ya Uingereza halitawatoza wote wanaowakilisha katika kesi zao dhidi ya serikali hiyo. Iwapo watapoteza kesi dhidi ya serikali ya mkoloni, itakuwa pigo kubwa kwa wapiganaji hao, ikizingatiwa miaka mingi inayoendelea kesi hiyo. Lakini matarajio yao ni kushinda kesi hiyo ambayo serikali ya Uingereza itatarajiwa kusimamia gharama yote ya kesi. Miezi mitano iliyopita, takriban wapiganaji 5,000 wa Mau Mau walifidiwa shilingi 150,000 kila mmoja, ambao hadi sasa bado iko mikononi mwa mawakilishi wa kesi yao Lay Day. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Washikadau katika sekta ya wanahabari walifika mbele ya kamati ya Kawi kutoa rai na kauli zao kuhusiana na mswada wa baraza la wanahabari na lile la mawasiliano, mswada ambao ulikuwa umeibua hisia tofauti tofauti, na ilivyotarajiwa ilikuwa ni awamu iliyotulia huku pande husika wakitoa mapendekezo yake. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo hakugusia kuhusiana na mswada uliokataliwa na rais.
Which we are asking to amend by selection of an independent panel drawn through the members of the Media Council stakeholders, nominated by those stakeholder bodies to make this panel that would then interview the members of the council, and then they would pick those names and forward them to the CS for gazettement, as opposed to the process, the appointment process that is suggested here that has a heavy hand of government through CS appointment process.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako hii leo, tungependa sana kusikia maoni yako kuhusiana na taarifa ambayo tuliweza kuifanya hapo awali. Je, unaridhika na jinsi Kenya inaendelea kutapatapa kuhusu kesi za ICC? Mtazamaji, je, unaridhika na jinsi Kenya inatapatapa kuhusu kesi za ICC?
Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi kupitia nambari 22155, 22155, na jumbe hizo tutazisoma katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Kamusi ya leo inaangazia neno upawa. Neno hili lamaanisha kata.
KTN Leo.
Tuendelee na yale makala yetu ambayo yanakwenda kabla ya kuadhimisha miaka 50, huku Kenya ikijiandaa basi kusherehekea miaka hiyo 50 tangu kupata uhuru wa kujitawala. Jitihada za ukombozi huo zilikumbwa na aina mbalimbali ya visiki, si kwa viongozi wakuu mtazamaji katika harakati hizo, bali hata wananchi. Ni mchakato ambao uliojawa na hulka za fitina, chuki na hata kuendeana kinyume ili kuzalisha taifa ambalo linalojisimamia miaka 50 baadaye.
Kwenye makala yetu siku ya leo, Ali Manzu alisafiri katika makavazi ya Kapenguria na kutufufulia mateso yaliyowafika baadhi ya makamanda waliotupigania ili tupate ukombozi wa taifa.
Na mtazamaji, basi makala yenyewe ndiyo haya.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni muzu.
Ni zaidi ya miaka 60 tangu viongozi wakuu katika makundi ya kupigania uhuru wa Kenya walipokamatwa na kufungwa katika vituo vya kuzuiliwa vilivyoko kaskazini mwa Kenya. Miongoni mwao ni viongozi sita maarufu ambao ni Bildad Kaggia, Kungu Karumba, Jomo Kenyatta, Fred Kubai, Paul Ngei na Achieng' Oneko ambao walizuiwa katika gereza hili la Kapenguria lililoko katika kaunti ya Pokoti ya Magharibi.
Ni baada ya kufunguliwa mashtaka katika mahakama hii ambayo sasa ni shule ya upili ya Chewoyet, ambapo zamani ilikuwa ni chuo cha mafunzo ya kilimo. Sita hao walihamishwa tena hadi katika magereza ya Lodwar na Lokitaung.
Wale waliopigania uhuru wa nchi hii waliposhikwa waliletwa moja kwa moja hadi Kapenguria, na naweza sema hivyo ndivyo pengine unapotaja Kapenguria inatokelezea kwa ukubwa sana, kwa sababu naweza sema hapa ndipo nchi ilizaliwa.
Uhuru wa Kenya haukupatikana kwa urahisi. Kando na kuzihusisha jitihada za makundi mbalimbali kama Mau Mau, kuna ambao walishiriki kupitia harakati za chini chini ili kuhakikisha hatimaye Kenya inajitawala. Lakini iweje ilikuwa ni hatia?
Walitaka wawaondoe katika watu wao kule Central, wawafiche mahali ambapo hawajulikani, ili wasije wakabomoe ama wakachukuliwe na kurudishwa. Kwa hivyo ni kama walikuwa wanatengwa kutoka kuna ile jamii ambao walikuwa wanakaa ndani.
Mzee Tuwot Cherelmota ni mmoja wa walioshuhudia viongozi sita wa Kapenguria wakiwa kizuizini. Yeye alikuwa askari wa utawala ambaye pia alishiriki kuweka siri za baadhi ya viongozi waliojaribu kuwafikia sita hao wakitumikia kifungo chao sehemu za Lodwar na Lokitaung.
Karibu mwaka moja mimi naenda outpost huko Sigor. Kenyatta nini Moi akaingia huko, nakuta mimi huko na askari hii ine tunakaa posti huko, akampa mimi shilingi 20, nilikuwa noti ya kama hii ya zamani, asema mkuleni hiyo, mimi naenda kuangalia Kenyatta. Akaniambia mimi usiseme, mwambia kama mzungu nauliza ati hii gari alipita hapa ya nani, mwambie ya Wasomali.
Ni miongoni mwa viongozi ambao laiti hii leo wangekuwa hai basi wangeshuhudia faida ya jitihada zao kupitia michango yao ya ukombozi, licha ya fikra hizo kupata changamoto.
Ukweli ama historia inasema kwamba walikuwa wapiganiaji uhuru halisi, wakitumia njia halisi kupitia kwa vyama vya kisiasa, vyama ambavyo vilikuwa vimekubalika hata ulimwenguni mzima.
Walipowekwa kizuizini wakawa wanaongea sauti moja, kwa sababu wote walitaka uhuru, lakini tofauti zao na jinsi walivyokuwa wakimulika Kenya na jinsi walivyofikiria Kenya inahitaji kutawaliwa zilitokezea wakati tulipata uhuru. Ikaonekana kwamba hao watu baina yao na Jomo Kenyatta kwa mfano ilikuwa ni kama ardhi na mbingu.
Miaka 50 baadaye, viongozi hao licha ya mchango wao katika ukombozi wa taifa huru, je, walifaulu kuwaondolea mzigo wa matatizo kizazi cha sasa kupitia uongozi wa hapo awali?
Wale waliokuwa wakiendesha ukabila katika serikali pia wakaanza kuendeleza ufisadi, wakaanza kuwabagua wengine na mambo yakaharibika sana mpaka Kenyatta akakufa, akawachia serikali ya Moi. Moi pia hakufaulu kurekebisha jambo hilo. Kibaki pia hakufaulu kurekebisha jambo hilo.
Huku wadadisi wakihisi uwepo wa migawanyiko tangu miaka ya 60, cha msingi Kenya ya jana ni tofauti na Kenya ya leo. Busara hutokana na mikakati hapo kesho kwa manufaa ya kizazi kijacho. Na huku Kenya ya kizazi kipya cha uongozi kikirithi changamoto kadha wa kadha, serikali ya sasa imeshauriwa kutekeleza kwa vitendo wajibu wake.
Kenyatta anaweza kufaulu, lakini kufaulu kwake kutahitaji mabadiliko ya jinsi anavyoongoza serikali yake. Ukiangalia sana sasa, anajua kwamba sehemu nyingi za mkoa wa Kati kwa mfano wa zamani na Rift Valley zilimpigia kura nyingi sana. Kila anahitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba serikali yake iliyoko sasa ni serikali shirikishi ambayo ina watu wanaowakilishwa kutoka eneo mbalimbali za Kenya.
Na huku Kenya ikielekea kusherehekea miaka 50 ya tangu kujinyakulia uhuru wake, haya ni baadhi ya mambo ambayo kama taifa tunafaa kuzingatiwa. Kijumba hiki ambacho kilizuia baadhi ya mashujaa kama sita hapa Kapenguria, Ambao walikuwa viongozi wakuu wa wapiganaji wa uhuru wa taifa. Bila shaka ni jambo ambalo tunafaa kama Wakenya kuangalia kule tumetoka na tunapoelekea, hususan miaka 50 iliyopita na miaka 50 ijayo, na kuwa na ule uzalendo wa kitaifa. Ali Manzu, KTN Leo, Kapenguria katika kaunti ya West Pokot.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni mzuri.
Karibu kwenye meza ya michezo mtazamaji. Klabu ya KCB jana jioni ilitawala tuzo za ligi kuu humu nchini KPL 2013 baada ya kupokea tuzo 7. Mshambulizi wa klabu hiyo Jacob Kelly alituzwa kama mchezaji ama alituzwa mchezaji bora wa msimu huu pamoja na tuzo ya kufunga idadi ya juu zaidi ya mabao. Kocha wa KCB alitajwa mkufunzi bora wa mwaka 2013 huku Jerry Monyango wa klabu ya Gor Mahia akitajwa mlinda lango bora. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Timu ya KCB msimu huu waliandikisha historia kwa kushinda mataji mengi. Kocha Juma Abdalla alitajwa kama kocha bora, huku Jacob Kelly akishinda mataji mawili ya mchezaji bora na mchezaji aliyefunga idadi ya juu zaidi ya mabao na kuwashinda Jesse Were ya timu ya Tusker na Allan Wango FC Leopards.
A wise man once said, before it gets better, it has to get worse. And it was worse for me. I cried sometimes. But right now there are tears of joy.
Mataji mengine ya KCB yalikuwa ya kocha bora, huku mlinda lango wao Sami Okinda akimaliza watatu bora sawia na beki wao John Odhiambo. Mchezaji wa safu ya katikati Brian Osumba aliongoza katika kitengo hicho, huku Josephat Okala akitajwa kama meneja bora. Klabu ya Gor Mahia aidha haikuachwa nyuma, kwani nahodha Jerry Monyango alitajwa kama mlinda lango bora mwaka huu, huku mchezaji David Owino almaarufu kama Kalaba akitajwa kama beki bora na mchezaji watatu bora wa msimu huu. Mchezaji Dennis Onkangi wa Western Stima alituzwa kama mchezaji aliyeonyesha mchezo mufti, kwani kati ya mechi 28 alizocheza hakulishwa kadi yoyote. Mchezaji wa zamani wa timu ya shule ya upili ya Kakamega ambaye ni beki wa Thika United Sami Meja alitajwa kama mchezaji bora anayechipuka. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo tulikuuliza, je, unaridhika na namna serikali inaendelea kutapatapa, ni serikali ama Kenya inaendelea kutapatapa kuhusiana na kesi za mahakama ya ICC? Asanteni sana kwa wote ambao mmeshiriki kupitia 22155 ambapo 90% ya walioshiriki wanasema la, huku 10% pekee ndio wanasema ndio.
La moja hapa anasema Kenya haikushtakiwa ICC, walioshtakiwa ni watu binafsi, Uhuru, Ruto na Sang.
Otis kutoka kaunti ya Turkana, asante sana kwa ujumbe wako. Anasema la, wanasiasa wajue kwamba ulimi ni kiumbe.